Sana kwako ambaye unaicheki show ya Kijanja hapa town, inaitwa Stories za Town kutoka Global TV Online. Mimi naitwa Isri Mohamed, naomba nikukaribisha sana kwenye Stories za Town. Motra The Future, msanii chipkizi ambaye amefanya vizuri sana na track yake ya Sina Koloni aliyomshirikisha G Nako G Wala Wala The Kankara kutoka kampuni ya Weusi. Hivi karibuni amedrop ngoma yake mpya kabisa na kwenda kwa jina la Uswazi, bonge moja la track yani. Kitu ambacho watu wengi hawajui kuhusiana na rapa huyu kutoka pande za R Chuga ni kwamba mpaka sasa bado hajapata management ya kusimamia mziki wake, ila anapewa support na Weusi. Tunaye Motra The Future ndani ya Stories za Town.
Nakaa na watu fulani na hawatukani, uswahilini huku kila kitu ndumbani, hata kama msiba utaipata taarifa kwa utani, ni mwokozi wa wajane kama Sharuku Khan. Yeah, mi hustling zangu bana nilianziaga kipindi hicho niko skuli hivi kama sekondari fulani. Afu nikapiga piga, nikawa na chana chana, lakini baadaye sasa nikaja baada ya kumaliza shule nikarudi zangu mtaani, afu nikawa napiga ma street battles zile nini nini 1 2 1 2, nikaja nikakutana na mtikasi fulani inaitwaga Sua Saving Underground Artist ambao ulikuwa watengwa, ulikuwa chini ya Das Knowledge na Big. Yeah. Tukakisanua sanua pale nini, tukapataga maushindi, tukajitupa zetu bongo hapa. Hustling 1 2 1 2 1 2 3, tukakutana na mtikasi fulani hivi wa kipindi fulani cha redio, nikawa napiga kipindi kinaitwa Habari kwa Vina. Nikaenda nayo hiyo nini, nikaja nikakutana na mchizi mmoja anaitwa Monagangstar, nikaingia pale Classic Sound, nikapiga piga ngoma, nilipiga ngoma na Ruby, nikaja nikapiga ngoma na Sabi, nikaja nikapiga ngoma remix ya Mwana FA ile asanteni kwa kuja yangu ikiwa inaitwa Mishegani, nikaja nikapiga remix ya Madi yote maisha, basi na remix ya Chapozi. Nikaondoka kwa Mona, nikawa na waso zangu mwenyewe nini moja mbili, ila niko na supportiwa na mabrother zangu weusi until right now. Na kwa sasa nikaja nikachia kibao changu inaitwa Sina Koloni, niko na Jinako Wara Wara the Kankara kutoka Weusi kampuni. Ngoma yangu ile ifanya vizuri sio kidogo, yani ifanya vizuri kinoma, yani mpaka ikani inspire mimi mwenyewe nikaachia goma lingine linaitwa Uswazi, ambao ndo ngoma ambayo ndo nimeachia na siku ya pili right now. Nafikiri kuanzia leo usiku video yake itaanza kupatikana mtandaoni. Yeah. Mimi niliamua kufanya muziki wangu wa tofauti kwa sababu unajua bongo na sio bongo, duniani lazima uje mtu kitofauti kwenye career yako, lazima uje kitofauti ili uweze kupenya kwenye hilo soko la hiyo sanaa ambayo unafanya. Ila mimi game yangu kaona nikiendelea kurap kama watu ambao wana rap bongo nitaendelea kuwa na mimi wale wale, ila nikaamua kufanya kitu cha tofauti, sio kikenya, kwa sababu pia nina machizi wa Kenya ambao tumeshai kuwauliza, bwana vipi mimi na rap kama Mkenya ukinisikia, sababu kuna majamaa kibao wa Kenya wananikubali. Naambia wewe hauchani kama Mkenya. Hauchani kama Mkenya, yani tunakusikia kama mchizi gani sijui wa Afrika sijui kati huko sehemu gani, umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi siamini mimi mwenyewe kama nachana kama watu wa Kenya, ila mimi naamini kwamba nafanya muziki wa tofauti na watu wengine hapa Bongo. Asemi role model wangu alikuwa ni Lodize Nako Tunako. Katoka pale nikaja nikawa namsikiza sana Ngwea, Ngwea akaja akanivuruga kabisa. Nikaja nikaanza kuwasikiza watu kama kina Bambu au kina John Vigeti. Yeah. Ni watu ambao walini inspire sana na kufahamu muziki mkubwa toka kipindi hicho mpaka sasa hivi. Mimi kiki yangu kama nilivyosema hapo awali, nitampiga Harmorapa. Na nitampiga kwa sababu yeye amekuja kufanya tuone kwamba kiki ni kitu muhimu kwenye miziki yetu. Tumekuja kusahau kwamba tuna uwezo wa kutengeneza miziki mikali, miziki mizuri. Tunaamini katika kiki. Mwisho wa siku kiki inaiti kuliko wimbo wako ulioachia. Nasema kwamba amekuza, yani kiki ni kitu ambacho kilikuwepo, ila kwamba yeye ndo sijui imekuwaje, yani wakamfanya, yani unajua zile kuna ile support fulani mtu anapewa ambayo yani inakuwa ni too much, afu kulingana yani inakuwa tofauti na kazi ambayo anafanya. Yani unajua yani anakuwa ana support kubwa, afu kazi yake inakuwa chini ya kiwango, lakini anakuwa bado ana support kubwa. Simuongelee kwa ubaya, ni kijana mwenzangu anatafuta maisha kama mimi. Lakini kama ikitokea kwamba inabidi nitafute kiki, nitampiga vitasa. Yeah, man. Asema mastaa ni wengi na watamani, ila sasa hivi zamani nilikuwa namtamani LULU. Pindi nakuwa kuwa nini, anaonaga huyu mtoto huyu, siku nikimpata huyu piga mate moja hivi. Sema nikaona sasa hivi siku ninavyozidi kwenda, sasa hivi najikuta kama LULUDIVA hivi, namuona yani kama ameiva.
Sema kwa sababu ni sister na mrespect. Uswazi wanakunyaka wanakunyuka, hata kama mkaka wanakusuka, umbea wanataka ila kumbuka, watakubebea kanga watakusuta. Wanakunyaka wanakunyuka, hata kama mkaka wanakusuka, umbea wanataka ila kumbuka, watakubebea kanga watakusuta. Yeah, si ya daddy ya father ya papa ya dingili, baba yako Motra the Future.